Kumkomboza familia.
Ndio kama oh, sina hela.
Kwa nini sina gari? Kwa nini sina pesa? Kwa nini sina hela? Na mimi ni mkombozi wa familia, sina kitu.
Nimekombozi kivipi? Kivipi yani? Ndio.
Hayo maswali sio tu kwako, hata Gideoni alijiuliza maswali.
Sio tu kwangu. Hata Gideon naye alijiuliza, oh, sawa, napata majibu. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa nataka ushuke pale usikie sauti ya Bwana anasemaje.
Ndio. Amen. Sauti ya Bwana inaongea nini?
Ndio.
Hapa anasema, Bwana, mambo haya yote yametupata.
Anasema, mbona haya mambo, mbona mimi maskini? Mimi unasema mimi ni shujaa.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Ndio. Ya Wamidiani.
Bwana akamtazama oh, ndio
Bwana akamta, yani Gideoni anakuwa na nungunika kuliko asikilize Bwana anasema nini.
ananung'unika, ndio ndio, mapungufu sisi
Anakuwa anamwambia mapungufu kwamba sisi tuko hivi, kama we Mungu pamoja nasi, kwa nini haya?
mbona haya
Kwa nini hili? Kwa nini sina pesa? Kwa nini sina mavazi? Kwa nini sina nyumba?
imekuwa kupepeta ngano kuwaje?
Kwa nini unaona mambo mengi sana.
Ndio ndio
Ukiwa karibu na Bwana, acha kujiuliza maswali mengi.
ndio. Amen. Oh, asante.
Acha kujiuliza maswali mengi.
Amina.
Tuendelee, mtumishi wa Mungu. Sauti ya Bwana imesemaje?
14 hapa iko nasema,
Ndio.
Bwana akamtazama akasema, enenda.
Bwana akamtazama akasema, naomba niangalie.
Akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako,
Bwana amekutazama akasema, enenda. Enenda kwa uwezo wako.
enenda kwa uwezo wako huu
Enenda kwa uwezo wako huu, ukaokoe familia yako kutoka kwenye utumwa na umaskini na mizimu na matambiko.
ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Yes, Je, si mimi ninayekutuma?
Haleluya. Je, si mimi niliyokuambia wewe utaokoa familia yako?
Oh.
Haleluya.
Amen.
Ishia pale, mtumishi wa Mungu, kaa hapa, tunataka kuingia kwenye maombi.
Amina.
Haleluya.
Amina.